Hii ishu ya mwimbaji nyimbo za Injili ambaye kwa sasa hivi ni pastor Goodluck Gozbert kuchoma gari ambalo alikuwa amepewa na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie, alilichoma akisema kwamba gari hile mwisho wa siku alikuja kugundua ama vile ambavyo Mungu alimwambia kama ni kaburi ambalo lilikuwa linafanya huduma yake isiendelee mbele. Je, ukiwa kama mtumishi wa Mungu pia unaona ni sawa kwa kile ambacho amekifanya? Kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanasema si sawa na wengine wakasema kwamba amefanya vile ambavyo Mungu amemwambia. Je, kwako wewe unadhani ni sawa ama si sawa? Kwako mama wa vijana, unampa mtu gari, mwisho wa siku gari lile ambalo umempatia analichoma, kwako wewe ingekujengea picha gani? Tuanze la kwanza, je, ilikuwa ni sawa ama si sawa? Lakini pia la pili, ikitokea sasa Mwasulama umempa Bella gari likachoma, kwako wewe inakujengea picha gani?
Gari.
Ni sawa ama sio sawa?
Sasa unajua, nataka nijibu na mimi niwe katikati. Cha kwanza kusema sawa au si sawa kuchoma gari, bado mimi sina jibu la kusema sawa au si sawa, analo mwenyewe, kwa sababu mimi hata Bella kama nimekupa gari, nia nilionayo mimi wewe huwezi kuijua. Lakini Roho Mtakatifu anapokuambia kwamba Mwasulama amekupa gari, lakini kuna nia hii ambayo yeye Gozbert anaisema yeye mwenyewe, ni sawa. Mimi nitajisikia kwamba mpango wangu haujafanikiwa. Ndio nitakapojisikia mimi kwamba Bella amenigundua, kwa hivyo mpango wangu haujafanikiwa. Kwa manake kwamba mimi ambaye nimekupa gari wewe ukachoma lile gari, mimi kusema nitajisikiaje? Nitajisikia kwamba kwa sababu si nilikuwa na nia mbaya. Kwa ile nia ambayo nilikuwa nayo nitajisikia vibaya kwamba haijafanikiwa vile nilikuwa nataka. Lakini kama nilikupa alafu wewe ukasema tu kwamba Mungu amesema hivyo, lakini kumbe ni akili zako, mimi nitajisikia vibaya kwamba sio mtu nimempa kitu atumie lakini amefanya hivyo. Lakini anyway, mimi sitajisikia vibaya, nitajisikia vibaya kwa sababu nilimpa kwa upendo lakini yeye amechoma. Lakini kama mimi sikuwa na ila ndani mwangu, nitaona sawa. Ni unajua pia unapompa mtu kitu umwambie akafanya nacho nini. Lazima watu waelewe. Unajua wakati mwingine unamlaumu mtu. Je, wakati anampa gari alimwambia kama ukafanyia matumizi gani? Ukimpa mtu kitu utakiwi kurejea anakifanyia nini. Mimi labda hapo niweke sawa. Nakushukuru sana Roho Mtakatifu. Mimi nikikupa kitu Bella, sitakiwi kujua kile kitu naenda kumpa nani au nakifanyia nini. Kwa hiyo yeye mtumishi wa Mungu alimpa gari, sidhani kama alikuwa anafuatilia anatembea naloje gari. Amelichoma, is okay. Si ni zawadi, anafanya vile anavyotaka. Kwa mimi naona kwamba siwezi kusema amefanya vibaya. Huenda yeye akichoma kuna faida nyingine kubwa inakuja kwa kuchoma gari. It's okay. So mimi nikikupa kitu sitaki nifuatilie kwamba umekifanyia nini. Nimekupa, Mungu ameshaweka tiki. Kama mtumishi wa Mungu GeorDavie alimpa hilo gari kwa nia njema, yeye mbele za Mungu ana tiki. Kama ni thawabu anayo. Hakutakiwa kufuatilia kwamba amempa gari nani Gozbert. Kwa hiyo amfuatilie kwamba sasa hivi anaendesha gari anaenda nalo wapi? Anabebea takataka, anabebea manyasi ya ng'ombe, hiyo sio kazi ya GeorDavie. Yeye alishagawa, Mungu alishampa tiki, kama ni kumpa tiki. Gozbert kama amechoma, hakuchoma, mimi kwanza na watu wanaomlaumu Gozbert wamwache. Gari si ni la kwake. Si alipewa? Alipewa masharti kwamba afanyie nini? Yeye ameona kinachofaa ni kuchoma. Basi hivyo.
Okay, lakini pia tunaona baadhi ya watumishi wa Mungu, si wote, baadhi wanakuwa wanaenda pale kwa nabii mkuu GeorDavie, watu wanasema kwamba wanakwenda pale ili kutafutia matumbo tu.
Yeah.
Lakini unakuta GeorDavie anawatoa katika mtandao, kuna ambao wanakataliwa kwamba hapana hivi na hivi. Baadhi ya watu wanasema kwamba jambo lile la watumishi kwenda kujidhalilisha kwa GeorDavie ili wapate pesa ni watu ambao wanaitukanisha Injili, wanautukanisha Ukristo. Ukiwa kama mama wa vijana pia katika hilo una neno gani la kuzungumza?
Mimi sitaki kwenda moja kwa moja kwamba wanaoenda pale wanajitukanisha. Kwa sababu sijajua kwa nini wanaenda pale. Unajua mimi kuna neno moja nasemaga. Mimi Mwasulama, sawa eh? Nimemwamini Mungu, ninachunga. Niko chini ya kivuli fulani, manake ndo nilichokiamini. Manake kama niko kwenye mwamvuli fulani ndo niliouamini. Sasa sijajua kama itaniruhusu mimi nitoke niende kwenye kitu kingine bila kiongozi wangu kujua.
Sasa inategemea wanaoenda ni watu gani. Kwa sababu sasa hivi watu wana ministry zao, hawana uongozi, hawana kitu kinachowazuia, mtu anaenda tu popote. Na unajua kibaya zaidi, siku za leo huwezi kujua. Unajua sasa hivi tunasemaje, wote tuliokoka, tunaomjua Mungu, tuna roho wa Mungu. Kwa mimi nikimwambia kwamba anayeenda pale anafanya vibaya, huwezi ukajua ni roho yupi aliyemuongoza kwenda pale. Kwa mimi nikisema anafanya vibaya nakosea sana. Kwa sababu siwezi kujua, na mwenyewe anaweza kusema nimeongozwa na roho. Sasa roho ni yupi? Ni Roho Mtakatifu au ni roho gani? Kulingana na mwenyewe anaamini nini. Lakini kama mimi nikitaka kwenda pale, lazima nimwage kiongozi wangu, kwa sababu mimi niko chini ya Redeemed. Ninapoenda kwenye huduma nyingine, naenda lazima niage. Na je, Roho Mtakatifu kama ameniambia niende, basi nitakwenda. Kwa hiyo siwezi kumhukumu anayekwenda kwamba anafanya vizuri au vibaya, kwa sababu si tunasema tunaongozwa na Roho.
Okay.
Sasa nikisema nafanya vibaya, akasema mimi niliongozwa na Roho. Kwa sababu sina kipimio cha kusema aliongozwa na roho gani.
Okay.
Umenielewa eh?
Okay.
Kwa hiyo hiyo mimi siwezi kuingilia kwamba alienda alikuwa na roho, ni njaa, ni kitu gani. Hiyo sijui.
Okay. Sawa. Leo hii unapata simu. Mwasulama, mimi ni Nabii Mkuu GeorDavie.
Yes.
Mungu ameniambia nikupe milioni 100 hii hapa kwa ajili ya kusapoti huduma ya Mungu. Tunaichukua?
Sio swala la kusema naichukua. Siwezi kwenda moja kwa moja kwamba naichukua au siichukui. Mimi nina roho wa Mungu. Mimi kuna mahali nilialikwa. Sawa eh? Mwaka mmoja. Nilipoalikwa kulikuwa ni kwa mwimbaji mwenzangu tu, alikuwa na kanisa na mume wake. Nilipoalikwa nilikubali na nikatangazwa kwenye redio. Lakini kesho yake nataka kwenda usiku, Mungu akaniambia nisiende. Kwa nini? Nilijikuta nimefika pale. Nilipofika pale nikajikuta wakati naweka CD, nampa mtu wa kuweka CD kwenye, wakati walikuwa tunatumia CD kuweka kwenye mtambo ili niweze kuimba, nikajikuta niko uchi pale madhabahuni, niko uchi kabisa. Umenielewa eh? Sasa akasema mbona niko uchi? Manake nini? Mungu alikuwa ananiambia madhabahu ile usiende, kwa sababu ukienda aibu yako ni hii. Sikwenda. Nililaumiwa sana kwa siku ile, sikujibu chochote, lakini kwa siku nyingine nilimwambia kwamba mimi Mungu hakuniruhusu nifike hapo. Kwa nini nije hapo afu napata aibu? Kwa nini nafika na kanyaga kwenye madhabahu na kuwa uchi? Kwa nini? Kwa hata akinipigia simu mtumishi wa Mungu, sio issue ya kusema tunataka hela. Maidia, kama ningekuwa nataka hela hata washirika hawa nisingekuwa na tunapigiwa simu nyingi nyingi sana. Unajua unasota hapo bure, kuna hiki kuna hiki. Mimi naambia mimi siko hapa kwa ajili ya kutafuta hela, niko hapa kwa ajili ya kuwapeleka watu mbinguni. Na Biblia haijaniambia kwamba nikiwa na watu 10 siwezi kwenda mbinguni. Nikiwa na watu 20 siwezi kwenda mbinguni. Hapana. Mimi niko hapa si issue ya hela. Ni issue ya mimi kutaka watu waende mbinguni. Kwa akinipigia hiyo simu na mimi nitaingia kwenye maombi. Shida watu hatumuhusishi Mungu katika vitu. Mungu ni mwaminifu na anaongea vibaya mno. Nitaingia kwenye maombi. Mungu, je, wewe huu msaada umeruhusu wewe au sio wewe? Mimi kuna wakati niwahi kuletewa msaada mkubwa tu. Lakini nilipoingia kwenye maombi, Mungu akaniambia msaada usiguse. Usiguse, niliacha. Mungu ni mwaminifu, ni vile watu hawataki kumsikia Mungu. Kama Mungu akiniambia nenda, ni mimi nimeruhusu kupitia mtumishi wa Mungu GeorDavie, kachukua hizo hela, nitaenda kuchukua. Kwa nitamsikiliza Roho wa Mungu anasema nini. Kila atakachosema Roho wa Mungu ndio nitakachofuata. Kwa sababu Biblia inasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Yes.
Sawa. Tunaona baadhi ya watumishi wanakwepa sana kuhubiri masuala mazima ya uzinzi. Kwa sababu wanaona kwamba tutapoteza washirika, ukiwahubiria watu wanakwepa. Kwako wewe unahubiri, je, huhofii kupoteza waumini?
Kwani injili ya kweli ni ipi? Kumbuka neno linasema neno ni upanga. Ni upanga unaokata kuwili. Sasa injili inasema nini? Injili ni kuwaambia watu waache dhambi, waje kwa Yesu, wampate huyu mtu ambaye anaweza kubadilisha maisha yao. Sasa kama mahali Roho Mtakatifu anataka nikemee dhambi, nakemea. Mimi tena nakemea kwa nguvu zote. Si unaona hata sauti hili nikikukemea.
Hey, nakemea kwa nguvu zote. Kama Roho Mtakatifu ananiambia hapa ni kukemea, nakemea. Kama ni kufariji, nafariji. Mimi ni mchungaji, ninajua nimeitwa kufanya nini. Nimeitwa kutengeneza watu watu mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Sasa hakuna mwanafunzi, hata nilipokuwa nasoma shule, acha siku hizi wanasema kwamba watoto wa shule hawapigwi sijui na nini na nini, naona watoto wamekuwa wazembe kweli kweli, wamekuwa ovyo kweli kweli. Sisi tulipokuwa tunasoma shule tulikuwa tunatandikwa. Kwa hiyo hata neno la Mungu, Biblia inasema, Mungu anasema, Mungu anayempenda anamrudi.
Sure.
Kwa mimi nakemea, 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 yani nakemea dhambi, naikemea kabisa. Yes.
Lakini pia kuna baadhi ya washirika kuwanyooshea vidole watumishi wa Mungu. Una maoni gani kwa washirika?
Aha, yani watu wanawatuhumu watumishi wa ministry kwamba
Ehe. Ama kanisa, mchungaji yule bana mzinzi, mchungaji yule ana hiki. Unapenda kumwambia nini muumini wa hivyo?
mimi nataka kumwambia kwamba kwanza swala la watumishi, niwaambieni ukweli, aliye na hukumu ya watumishi ni Mungu. Mshirika unapomnyoshea mchungaji kidole au mtumishi yoyote, unatenda dhambi moja mbaya sana, kwa sababu Mungu ndo aliyemweka yule mtu. Mungu ndo ana kiboko naye. Kama mtumishi wa Mungu anafanya uzinzi, wewe mwache Mungu ndo atashughulika naye. Huna sababu ya kushughulika naye wewe, kwa sababu aliyemweka ndo atashughulika naye.
Kwa hiyo huyu muumini afanye nini sasa?
Kwani makanisa ni machache? Makanisa yako ni mengi. Kama unaona hili kanisa mchungaji huyu ni mzinzi, si uondoke. Nenda kwa mchungaji ambaye unamuona ana neema. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hana hayo mambo. Wao wenyewe watu wanapenda hayo mazingira, wanapenda. Kama wapendi unaondoka tu. Makanisa ndio maana Mungu ameweka hapa linafunguliwa, hapa linafunguliwa, na Mungu anasema zijaribuni roho.
Mengi.
Kila roho ijaribu ya huyo mtumishi. Ukiona umeijaribu roho huyu mtu ni mchawi, si uondoka. Ukiona umeijaribu roho huyu mtu ni mzinzi, ondoka, tafuta kanisa lingine ambalo lina mhubiri Yesu wa kweli. Yako mengi.